KTN News.
Hapo kesho macho yote yataelekezwa katika mahakama ya upeo ambapo majaji saba wa mahakama hiyo wanatarajiwa kutoa uamuzi wao kuhusiana na mchakato wa kubadilisha katiba kupitia BBI. Majaji hao wanatarajiwa kuamua iwapo Rais Uhuru Kenyatta ana mamlaka ya kuidhinisha mchakato wa marekebisho ya katiba au ni bunge, na vile vile iwapo baadhi ya mapendekezo ya kubadilisha vipengee kadhaa kwenye katiba ni kinyume cha sheria au la. Na kama mwandishi wetu Chris Thairu anavyotuarifu, uamuzi huu huenda ukawa pigo kubwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga iwapo mahakama hiyo itauunga mkono uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa.
Kwa miezi mitatu hivi majaji saba wa mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wamekuwa wakijitayarisha kutoa uamuzi kuhusu swala kuu iwapo mchakato wa BBI ni kinyume cha sheria kama ilivyoamuliwa na mahakama ya rufaa au waanzilishi wa mchakato huu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga walifuata sheria.
I, Martha Karambu Koome.
Utakuwa uamuzi wa kwanza mkuu wa majaji ya mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome tangu kuapishwa kwake mwaka jana. Majaji wengine ni pamoja na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye alikuwa baadhi ya majaji waliofuatilia mbali ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017. Majaji wengine ni Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko. Upande wa pili utakuwa na mawakili wanaowakilisha Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na vile vile mawakili wanaowakilisha baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali na ambao wanapinga mchakato wa BBI. Baadhi ya masuala ambayo majaji hao wanastahili kuamua ni mpangilio upi unastahili kufuatwa kisheria ili kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba, iwapo Rais Uhuru Kenyatta kama rais ana haki za kisheria kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba, na iwapo waanzilishi wa mchakato wa BBI walifuata sheria, na ni majukumu yapi tume ya uchaguzi nchini IEBC inastahili kutekeleza wakati wa mchakato wa marekebisho ya katiba.
If the president is detracted because of the fear that every decision he makes may attract civil liability against him, it would have a chilling effect on the ability of the president to make decisions that are important for the purposes of the people of Kenya.
We must have a written constitution. And for that, the king will not be the legislative. The king will not be the judiciary. And will have rights, rights that you are not giving us.
So let's say, for example, it was a bill touching on Article 255, clauses 1, clause 1, article sub-articles A to J. You cannot have a bill with all those 10 subject matters mentioned there. That is not in harmony with Chapter 16.
Uamuzi huo unatarajiwa kufikisha kikomo kesi ya BBI ambayo imekuwa mahakamani kwa miaka 2 sasa.
Mko tayari? Na mimi nasema nobody can stop reggae.
Nobody can stop reggae.
Je, reggae itaendelea kurindimwa au la? Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, huku mahakama ya upeo ikitarajiwa kutoa uamuzi wake hapo kesho kuhusu mchakato wa BBI, wanasiasa na Wakenya wanasubiri kwa hamu kujua uamuzi utakuwa ni upi.